Mtazamaji wangu wa kipindi ukipendacho cha My Story His Glory, na kama Biblia inavyotuambia in Romans 8:28 ya kwamba everything happens for the good for them that love Christ, ya kwamba kila kitu huwa kinafanyika kwa wema kwa wale ambao wanamjua Mungu. Nakwambia katika maisha kuna mambo ambayo huwa yanatokea na unasema ya kwamba he, kama si Mungu wenyewe singekuwa hapa. Hiyo basi leo katika studio zetu tuko na mgeni ambaye ako na story kali sana, story ambayo ukisikiza utasema yenyewe kuna Mungu mbinguni. Karibu sana mpenzi mtazamaji, mimi ni Nelly Princess, andamana nami kuanzia sasa hivi hadi tamati. Karibu sana.
Asante sana Nelly.
Na tuambie majina yako kamili.
Majina yangu naitwa Rev.Joshua Parkisua na ninatokea mjini Narok. Na nimeshukuru sana Mungu kuwa hapa.
Naam. Je, Reverend Joshua ni wangapi katika familia?
Mimi ni wa sita, maana mama yangu amejaliwa watoto 12, vijana sita na wasichana sita, na kati ya hii vijana mimi ndio the last.
Naam.
Yes.
Na umetoka side gani za Narok?
Nimetoka mahali kunaitwa Loita ambayo kijiji yetu inaitwa Mausa. Yes.
Unaweza kutuambia kidogo uliokoka vipi?
It is a long story, lakini nashukuru Mungu ya kwamba nilihubiriwa na nikasikia Injili na nikaona kabisa ni sadiki kwamba mimi ni mwenye dhambi na nikaamua kubadilika na kumpa Yesu maisha yangu.
Naam.
Yes.
Je, unaweza kutuambia kidogo kuhusu tukio ambalo ulihubiriwa wapi, nani alikuhubiria, nini ambacho kiliweza kufanyika?
Tulikuwa kwa kijiji chetu cha Mausa na watu wakaja kuhubiri Injili kijiji kwa kijiji, kutembelea nyumba kwa nyumba, that's what you call. Na baada ya kwenda mchana yote, tukakuja jioni kukutana na wakaita kila mtu hapo, na tukaketi na watu wakatuhubiria. Nikaona ya kwamba inafaa niokoke, nimpe Yesu maisha yangu. Yes.
Ni nini ambacho kiliweza kusababisha uokoke? Ni msukumo upi ambao ulikuwa nao?
Nimetambua dhambi, nikatambua pia kwamba kuna hukumu kwa mtu yoyote ambaye amekataa kumpa Yesu maisha yake. Yes.
Uliokoka ukiwa na miaka ngapi?
Sikumbuki vizuri lakini around 28. Yes.
Naam. Tuambie kidogo kuhusu masomo yako, ulianzia wapi na yaliweza kufikia hadi wapi?
Masomo yangu hakuna kabisa, sijasoma kabisa, lakini nilipookoka Mungu akanibadilisha, na aliponibadilisha Mungu akanisaidia, nikajua Kisungu, nikajua Kiswahili, nikajua kuandika, nikajua kuhubiri kwa Kiswahili na pia kwa lugha ya Kiingereza, kwa lugha ya Kimombo na pia kwa lugha yetu ya Kimasai, na Mungu akajitukuza kwa mambo hayo.
Naam.
Yes.
Unaposema ya kwamba uliokoka ukiwa na miaka 28, wewe bado ni youth, tunasema kwamba wewe bado ni Gen Z. Je, ni nini ambacho ulikuwa unafanya kabla hujaweza kuokoka?
Nelly, sijakuwa na sidhani kama sijajua vizuri kwa sababu tumetoka kijijini, hatukujua miaka ile tuko nazo, ni vile tunakadiria between miaka 20 mpaka 28 hapo.
Naam.
Kwa hivyo sijajua vizuri exactly miaka ile niko nayo during that time. Yes.
Kwa jamii ya Wamasai kuna wale vijana ambao tunaita Morana. Je, wewe ulikuwa kwa hilo kundi na kuna vile ambavyo huwa wanapaka huu mchanga wa red. Je, hiyo symbolically inamaanisha nini?
Hiyo mchanga ambayo sio mchanga ni kitu ambayo tunaita ereko. Lakini sijajua mahali imetoka. Sijui kama ni mchanga imesiagwa mpaka ikawa kama poda. Kwa hivyo inawekwa maji kidogo mpaka sasa unaweza jipaka, unaweza fikiria wewe ni unaweza fikiria ni mchanga. Kwa hiyo kipindi ile ambayo sijaokoka, kabla sijaokoka nilikuwa Masai Warrior for 6 years ambayo tulikuwa tunaendelea na urani ama ile kipindi ambayo mtu unakuwa morani ni kama sasa kuwa Masai security, mtu ambaye anachunga mali ya kijiji, mali ya watu. Kwa hiyo tulikuwa na hiyo kipindi ya urani ya kuchunga ng'ombe na kuchunga yale mali ambayo wazazi wetu wako nayo. Na maisha ya urani ni maisha ambayo ni maisha ngumu, let me say, because tunakaa msituni, tunakula nyama, tunakunywa ile Ile dawa ile mizizi ya miti tunachemsha, tunachanganya na tunachoma nyama pale, tunachemsha zingine. Halafu baada ya kuchemsha hiyo supu ya hiyo nyama, tunatoa ile dawa ambayo tumechemshwa, tuna mix, halafu tunakunywa. Hiyo inaleta afya sana.
Naam.
Yes.
Je, kuna mtu ambaye anasikiza sasa hivi na anaweza anajiuliza ya kwamba je, hii ulipookoka ulikuwa unafanya hiyo maisha ya kuwa umoran. Je, after umeweza kuokoka maisha yako yaliweza kubadilika vipi?
Maisha ilibadilika polepole kwa sababu nilipookoka hivi, neema ya Mungu ilinisaidia, maana I truly believe that during that time it was very very big revival. Kwa sababu nilipookoka tulianza mikutano across our villages. So tunakwenda mkutano, tunaenda keshas, tunaenda conferences, tunaenda seminars. Na during that time, around 5 years down the line, I got now to know many, many things. Na nikajua how to preach, nikajua how to testify. So nimekuwa kwa haraka sana, kwa sababu tulifunzwa jinsi ya maombi, tulifunzwa maneno ya Mungu, tulifunzwa imani, vitu kama hizo.
Naam.
Yes.
Je, wale ambao walikuwa nao katika kile kikundi cha Moran waliweza kuchukulia vipi walipogundua kwamba wewe umejitenga kwa sababu wewe umeweza kuokoka?
Walikasirika sana Nelly, sana sana sana, na watu wengi sana walikasirika. I mean, wale warani wamekasirika sana na lakini Mungu akatulinda, alitulinda kwa sababu watu wengine walikuwa wanachapwa sana sana wamama kike walikuwa wanachapwa kwa sababu hawangeamini, hawangetaka vitu kama hizo, kwa sababu wewe umetoka kwa ile mila yao na sasa umeingia mila ingine.
Watu walikuwa na chapo sana. Je, wewe ni kuhama ulihama ama uliendelea kusalia pale?
Nilisalia pale tu na Mungu ametuchunga, Mungu ametulinda licha kuwa tulikuwa apart from our village, villages ilikuwa nyingi kiasi, na kuna village ambayo watu wengi wameokoka, wazee na wamama. Kwa hivyo watu wengi walikuwa wanatorokea hiyo village ambayo inaitwa Kanunga, mahali ambayo my sister ambayo dada yangu kabisa ameolewa huko, na uzuri huyo mzee amemuoa huyo my sister, yeye pia akaokoka na akawa mchungaji. Kwa hivyo mimi kwa neema ya Mungu nikatorokea pale kwake, na akaendelea kunifunza maneno ya Mungu, akanibatiza, akaniombea Roho Mtakatifu, na hivyo basi nikawa kwa haraka.
Wow. Wow. Tuweze kuzungumzia mahali ambapo ulifikia ukakuwa pastor. Ulijuaje ya kwamba umeitwa?
Huyu my brother in law alinifunza mambo mengi sana, na hivyo basi nilipojazwa Roho Mtakatifu nikaenda Bible school.
Naam. Wow.
Nikaenda Bible school ambayo inaitwa New Creation Bible Training College ambayo iko Nakuru. Nikaenda kukaa one year kwa sababu nilienda miezi 3, nikaenda another miezi 3, nikaenda, kwa hivyo nilienda 9 months. Nikaenda kujua mambo mengi, nikajua maneno ya kufunza watu maneno ya Mungu, nikajua vile ndachunga watu kanisani na kuwafunza maneno ya Mungu na kuwabatiza na kupeana meza ya Bwana, vitu kama hizo.
Naam. Naam.
Yes.
So hapo ndipo ulijua kwamba umeweza kuitwa na Mungu.
Hapo ndio nilijua, maana nilipokuwa kwa hiyo Bible school, hiyo Bible school ilikuwa training, right? Maana tulikuwa tunafunzwa vile unafunga na kutafuta uso wa Mungu, vile tunakuwa tunafunzwa nguvu za Roho Mtakatifu, vile tulikuwa tunafunzwa nguvu za imani, kutamka maneno, kutumia maneno ya kinywa chako na mambo mengi sana ya maana tumefunzwa.
Naam.
Yes. So, nilipotoka kwa hiyo Bible school nilikuja kwa kanisa ambayo inaitwa The Fountain of Life ambayo askofu alikuwa anaitwa Bishop SK Mureu. Kuanzia hapo ndio nikapewa niwe ni kama kuwa pasta mdogo. So tunaendelea, Bishop ananiangalia tu, ananifunza hivi na nikaendelea mpaka nikawa mtu ambayo niko sasa hivi.
Naam. Je, unajutia wokovu?
No. Nafurahi sana sana.
Yule ambaye tunasema kwamba mentor, Yule ambaye amekumenta hasa hivi huu unamwangalia unasema kwamba hata mimi ningetaka kuwa zaidi yake. Siku hizi hatusemi kwamba unataka kuwa kama yeye zaidi yake. Je, ni nani ambaye ameweza kumenta?
Nilikuwa na mentor kadhaa, haikuwa moja, sababu Bishop SK Mureu ndiye amenifunza vitu mingi, ndiye amenibatiza, lakini kulikuwa na mentors kadhaa.
Naam.
Tulikuwa na bishop anaitwa Bishop Mangura, tulikuwa na bishop anaitwa Bishop Partei ambayo ako na kanisa kule Rombo Loitoktok, na Bishop Mangura ako na kanisa pale Kiserian. Na hivyo hao watumishi wa Mungu walikuwa wameni impact, wamekuwa wakiniombea na wakani encourage mpaka sasa nimekuwa nikifuata hawa na tukaendelea namna hiyo.
Wow.
Yes.
Nataka tuzungumzie kidogo kuhusu maombi. Tangia ulipookoka hadi ukakuwa pastor, hizi wewe ni Rev, cheo kinaenda kikipanda, eh? Sasa maombi yameweza kusaidia aje wewe kama pastor?
Kitu cha kwanza, dada yangu Nelly, ambayo ningependa ujue ni ya kwamba ujue ya kwamba maombi ni kitu muhimu sana. Maombi ni nguzo kubwa sana katika maisha ya muamini, kwa sababu maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu.
Naam. Naam.
Unawasiliana na Mungu, na the more you pray, the more you will know God. Unapoendelea kuomba ndio unajua Mungu zaidi. Kwa hivyo maombi ndiye iliyenisaidia mimi sana sana, dada yangu Nelly, mpaka nikawa mtu vile niko sahi kwa sababu ya maombi. Mara mingi naenda milimani 7 days, 14 days, even 30 days, even 40 days, kwenda kutafuta uso wa Mungu. Kwa hivyo msikilizaji wangu, mi nataka kukuambia kama wewe ni mtu umeokoka, inafaa kabisa ufanya katika maisha yako priority in your family, in your work. Lazima uwe mtu unaomba Mungu every day. Yes.
Mpenzi mtazamaji, nakwambia leo tuko na Pastor Joshua ambaye alikuwa Moran hapo awali. Usiweze kubanduka, tunaweza kuenda katika kipindi cha mapumziko, lakini tutakaporejea, nakwambia sasa hapa ni mambo yameweza kuchacha. Ataweza kutuambia alimeweza kuzunguka nchi ngapi apart from Kenya. Hiyo basi usiweze kubanduka. Karibu sana mpenzi mtazamaji, tunaendelea na story ya Reverend Joshua. Ameweza kutuelezea aliokoka aje, aliweza kuface au morans wengine vipi, na hivyo basi tunataka kujua aliweza kwenda aje hizo mataifa zingine. Naam, Reverend Joshua, uliwezaje kwenda mataifa hizo zingine ilhali haujasoma, haujui mtu, kuliendaje?
Yes, Nelly. Nelly, nilikwambia maombi ni kitu muhimu sana.
Naam.
Nakumbuka vizuri nilipoenda maombi siku moja, I think naamini Roho Mtakatifu alikuwa ananipush niende mlimani kuomba. Niombe Mungu anipatie bibi, land na pia afungue milango niende mataifa. So nilipomaliza hiyo maombi nikakuja kama wiki moja hivi, bishop fulani ambaye alikuwa one ambayo tulikuwa tunafanya huduma na yeye akanipigia simu asubuhi moja. Akaniambia, "Reverend, mimi na fly kwenda South Africa, niko na mission huko conference fulani naenda kuattend. So tafutia mimi 5,000." Nikamwambia, "Sawa bishop, hiyo ni sawa." Alipokata simu, Roho Mtakatifu akaniambia, "Unaweza rudi kwa huyo bishop, mwambie is it possible, inawezekana tuendanishe na wewe?"
Oh.
Na that was very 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 interesting. So nikampigia bishop, "Pole, nimerudi kwako, nilikuwa nakuuliza inawezekana jamani turudi twende na wewe South Africa." Kitu moja bishop aliniuliza, "Uko na passport?" Nikamwambia nitatafuta hata hii. Akaniambia, "Basi kesho mi nitapigia wale my host wa Cape Town simu wakutumie barua, nitumie majina yako yote, alafu nitapeana uandikiwe nini barua." So akaniandikia barua. The following day nikapokea barua.
Wow.
Nelly, baada ya kupokea barua, mi nikachukua hiyo barua nikatafuta passport. Good enough, nikapata passport, maana nilikuwa na birth certificate na nikapata passport. Sio hivyo tu, maandiko anasema katika kitabu cha Psalms 2:8 that ask of me and I shall give you the nations of the world as in your inheritance. So nikasimama kwa hiyo maandiko na nikatafuta pesa, nikapata pesa ya ndege na tukaenda kuhubiri. From then, because it was 2011, Up to now, last year ndio nilienda, nilimaliza kwenda last year October.
Wow.
Nilienda kukaa 1.5 months.
Wow.
Na sio hiyo taifa tu ya South Africa, nilienda mataifa mengine. Kwa hivyo Mungu amenisaidia sana.
Ulipoenda mlimani, uliambia Mungu akufanyie mambo matatu. Jambo la kwanza limeweza kufanyika. Tuambie kuhusu hayo mengine mawili.
Nilienda kuuliza Mungu anipatie mke. Mke wangu anaitwa Esther Neyeyo.
Wow.
Na Mungu akanibariki na mke ambayo tunapendana sana. Na kwa neema ya Mungu, Mungu akatupatia na watoto. Na hivyo basi tukaja Narok, jambo langu la pili, tukaamini Mungu, tukapata ploti, tukajenga. Saa hii tuko na nyumba ambayo tuna rent watu kwa neema ya Mungu.
Naam.
Yes.
So unataka kuambia mtazamaji kwamba yale mambo ambayo ulipeleka mbele ya Mungu yaliweza kujibiwa.
Mambo yote ambayo nimemuuliza Mungu yamejibiwa yote. Kwa sababu nilimwambia Mungu anipatie mke. Na very specific, nimemwambia Mungu huyu mke wangu anakaa hivi na hivi na hivi. Na hivyo ndio Mungu amefanya, nikapata mke. Nikamwambia Mungu anipe uwanja, nyumba yangu I mean, ploti ya kujenga ni ya kuishi. Na Mungu ndio saa hii naishi hiyo ploti. Saa hii as we talk with you. Na nikamwambia Mungu afungue mataifa, na Mungu alifungua. So far nilienda mataifa roughly 13 kwa neema ya Mungu. Yes.
Tunapozungumzia jamii ya Wamasai, iko na traditions nyingi sana. Je, wewe kama mtumishi wa Mungu, traditions ambazo ziko katika jamii ya Wamasai ni zipi ambazo mmeembrace kanisani na ni zipi ambazo mmeweza kukataa?
Kuna mingi ambayo tumekataa na kuna zingine ambayo tumekubaliana nayo. Kwa mfano, hii ya kuvaa Kimasai, kuvaa mashuka, kuvaa ile urembo, hiyo tume embrace, tumekubaliana nayo. Lakini ile ya kutahiri wasichana, hiyo tumekataana nayo. Ile ya kuoa wake wengi, hiyo tumekataana nayo kama watu ambao wameokoka. Yes, na vitu mingi, kuna vitu zingine mingi ambayo tumekataana nayo.
Unaposema ya kwamba polygamy mmeweza kukataa kanisani, kuna wale maybe ambao ni shemeji ama ndugu zako ambao wako na wake zaidi ya watatu. Je, huwa wanakuchukulia vipi?
Hawa ambao wako na zaidi ya wake watatu ama wawili, tunakubaliana nao wakija wakiokoka wakiwa na hao wake wawili ama watatu. Kama umeokoka na uko na wake wako watatu, tunakubaliana na wao kwa sababu wokovu ni kitu muhimu sana, lakini hatutakuruhusu wewe uokoke kanisani alafu unakuwa na mke moja alafu baadaye unaenda kuchukua mke mwingine. Hiyo hatuwezi kubaliana nayo kama mwili wa Kristo na kama kanisa katika Masaini.
Naam. Ni jambo lipi ambalo unatamani ya kwamba ungelijua kabla hujaweza kuwa mtumishi wa Mungu?
Ningetamani sana lakini siwezi juta. Ningetamani kuwa nimesoma kabisa. Hiyo ndio ningetamani kwa sababu masomo niliona kabisa vitu mingi ambayo napambana nazo ni vile sijasoma. Lakini kama ningesoma ningefanya hata zaidi na mambo makubwa sana.
Naam.
Lakini siwezi juta, nashukuru Mungu vile nilivyo saa hii.
Naam. Nataka kurudisha nyuma kidogo kuhusu unaposema ya kwamba hujasoma.
Yes.
Maybe mtazamaji anajiuliza, je, malezi ya Pastor Joshua yalikuwa vipi kwa sababu yeye ni wa sita katika jamii?
Malezi ilikuwa ngumu. And that is why my brothers, my sisters, hakuna wengi wameenda shule. Nafikiri ni ndugu yangu moja tu ndiye alisoma. Ndugu yangu moja tu ndiye alipata kufaulu na kwenda shule. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto mingi sana kwa sababu jamii yetu ilikuwa kubwa na hatukuwa na ng'ombe mingi, hatukuwa na mali nyingi. Lakini hata hivyo Mungu ametusaidia. Saa hii kuna baadhi ya mandugu ambao wameokoka na baadhi ya my sister ambao wameokoka.
Naam. Unapoangalia nyuma katika maisha yako, nini ambacho unajivunia?
Najivunia Bwana Yesu sana. Honestly. Hiyo nashukuru Mungu maana nilipompokea Yesu nilijua mambo mengi sana Nelly.
Sasa hivi unapoangalia maisha yako na unapoangalia wale ambao umeweza kuzaliwa nao, je, huwa wanatamani wokovu ambao uko nao?
Sana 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 Nelly. Sana. My brothers, the people of our village, kila mtu ananitamani sana. Kwa mfano dada yangu Nelly, juzi kama last year towards the end tulikuwa tuna defy by mashamba zetu.
Na nikapewa sehemu ya shamba mahali prime, mahali nzuri sana. Na wazee kadhaa wakaketi wakakutana, wakasema huyu jamaa mbona mnampatia mahali prime hivi? Huyu jamaa angefaa twende tumpatie mahali imejaa mawe sijui nini milima milima. Mmoja akamwambia hapana, wewe tema hiyo maneno, kwa sababu hiyo mtu amekuwa mtumishi wa Mungu, unaweza pata laana.
So apart from kuwa mtumishi wa Mungu, ni nini ambayo unafanya wakati ambapo hauhubiri?
Ninaomba na kutulia na kuwa na watoto wangu. Na tunafanya pia kazi kanisani, maana Nelly, mimi ni mhuduma ya kanisa ambalo linaitwa Narok Baptist Church, one of the big church in Narok town, and we are working with our bishop called Bishop Sam Monga. Na wakati sijaenda nje, maana mimi ni apostle, I go to nations of the world, I go to miji kubwa kubwa ya Nairobi, I mean ya Kenya, naenda miji midogo, naenda villages everywhere. Lakini wakati sijaondoka, ninakuwa kanisani pale, nakuwa na jamii yangu.
Wow. Tuambie kidogo ulipoenda South Africa. Je, makanisa huko yako vipi na watu waliweza kukuembrace vipi?
South Africa iko chini kidogo kiroho, kwa sababu nafikiri ni it's the first world also, lakini sio kama Kenya. Kwa mfano, hauwezi unapimiwa masaa unapokuwa kanisa, unaweza kuwa ibada like 1 hour, alafu mnaenda nyumbani.
Je, katika maisha yako ya kuwa pastor, kuwa reverend, ungependa watu waweze kukumbuka vipi?
Wakumbuke tu maneno yale nimewaambia ya neno la Mungu, ya kwamba Yesu ndio mambo yote ndani ya yote. Huyu mwimbaji anaitwa Mnisha akasema Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Na kama wewe unaweza sikia vizuri ama unaweza kubali maneno ya Kristo Yesu, ina maana ya kwamba utaendelea vizuri kwa maisha yako.
Naam.
Yes.
Tuzungumzia kuhusu conflicts kanisani. Wewe kama mtumishi wa Mungu, huwa una handle aje conflicts?
Conflicts ni ile mambo watu kukosana. Ndajaribu tu kuwaonyesha kwamba haifai conflicts licha kuwa inatokea, kwa sababu unapoendelea mahali pana watu, lazima watu wanakuwa tu wanatofautiana, lakini mtu akitofautiana na mwingine inafaa warudi nyuma na wasameheane na wapendane, kwa sababu hiyo ndio wito na hiyo ndio mapenzi ya Mungu, watu kupendana na kujaribu kusameheana. Maana Biblia inasema katika Matthew 6:14 that kama hautasamehe hata wewe pia hautasamehewa. Kama katika kitabu cha Ibrania 12:14 Biblia inasema tafuteni sana, tafuteni sana kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Yes.
Okay. Kuna changamoto ambazo umeweza kupitia kama mtumishi wa Mungu. Je, unaweza ambia mtazamaji ni zipi na umeweza kuzihandle aje?
Kile tunataka kukuambia, ukipitia changamoto awaye yote katika maisha yako, ukumbuke uwe muombaji, ukumbuke uita Mungu, ukumbuke uwe na imani, ukumbuke ya kwamba Mungu akikushika mkono, you are going to be an overcomer. Na any storm will come over your life, God is going to help you to overcome.
Kuna mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi, anahisi kwamba ameitwa na Mungu lakini hajui aanzie wapi. Unaweza mwambia vipi?
Kwanza aende milimani, aenda aombe Mungu siku kadhaa, ukisikiliza Mungu, kwa sababu maombi ndio funguo ya kila kitu katika maisha ya muamini. Kitu ya kwanza ambayo nataka kukuambia, enda milimani uite Mungu, na baada ya hiyo enda kwa mchungaji, kwa bishop wako ambayo amekomaa na amejua vile ana handle hii maneno ya huduma.
Naam.
Yes.
Kuna yule ambaye anakutazama sasa hivi na anasema kwamba angependa kuokoka lakini ako na ile uoga, anahisi kwamba maybe kwa Yesu si kuzuri, kwa Yesu si kutamu. Unaweza kumwambia vipi?
Mimi ni very good example, dadangu Nelly, kwa sababu sijasoma na unaona vile nilivyo. Mimi nimekuambia nimebarikiwa, Niko na boma yangu, niko na mke wangu, niko na watoto wangu, watoto wanasoma vizuri. Sasa hiyo uoga ni ya nini? Ni ya pepo. Kwa hivyo amuka, pingana, kemea hiyo roho ya uoga na uachane na uoga. Amini Yesu na maisha yako itakuwa bora zaidi.
Naam. Tunapomalizia Pastor Reverend Joshua, kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi na anahisi ako chini sana.
Yes.
Yaani mambo imefanyika kwa maisha, anasema maybe economy iko imempeleka vibaya. Je, wewe kama mtumishi wa Mungu tunapomalizia unaweza penda kumwambia vipi, na kama uko na verse ambayo ungependa kumencourage vile vile unaweza mwambia?
Biblia inasema katika Zaburi 60:12 ya kwamba kwa msaada wa Mungu sisi tutafanya mambo makubwa. If you are, kama umeanguka, umehisi uko chini, ninakwambia mchana wa leo na jioni hii ya kwamba amini Bwana Yesu na uwe na nguvu na uamini Mungu. Raise up from your slumber and believe in God, and God is going to hold your hand, na wewe utasimama tena na you are going to face any challenge in your life.
Naam. Swali la mwisho, Reverend Joshua, Vision 2030 2040 ni ipi?
Ninaamini Mungu sana kwenda mataifa yote ya ulimwengu nikitangaza habari ya Yesu.
Naam.
Imani yangu na wito wangu na shauku langu ni kwenda dunia yote kutangaza habari ya Yesu kwa watu.
Naam.
Yes.
Shukran sana Reverend Joshua kwa kuja.
God bless you so much, Nelly.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuweza kusalia nasi tulipoanzia kipindi hiki na hivi sasa tumeweza kufika tamati. Natumai kwamba story ya Reverend Joshua imeweza kubariki sana. Endelea kusalia nasi kwa sababu tuko na vipindi vingine vingi ambavyo tumeweza kuandalia. Hadi wakati mwingine, bye bye.